Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nina darasa nzuri ambalo nataka nikuelekeze kitu ambacho kitaweza kubadili historia ya maisha yako. Topic ya leo tunaenda kuangalia kwamba kuna njaa hizi, hakikisha unaziacha kwenye maisha yako. Njaa hizi hakikisha unaziacha. Wanawake wengi na wanaume wengi, linapokuja swala la mahusiano au ni ndani ya ndoa au ni kwenye uchumba, tumekuwa ni watu ambao tuna njaa. Njaa ile si kusema inatupeleka kufanikisha kupata kile kitu tunachokihitaji, ila imekuwa ni njaa inayotutenga na ile neema na uwezo wa kuishi maisha ya furaha na kupata ndoa au kutengeneza furaha kwenye ndoa. Njaa ya kwanza ni njaa ya kupendwa. Njaa ya kupendwa ni njaa ambayo imewaumiza watu wengi sana. Mfano, uko tayari kusema nipendwe, labda unaniuliza hivi kweli unanipenda? Unamuuliza mwenzi wako, hivi kweli unafanya kila mbinu upendwe, unafanya kila chochote kile eti mtu akupende. Lakini kufanya hivyo hakuna namna yote utapendwa. Let's say utahonga sana, let's say utasaidia sana, let's say utahudumia sana, let's say utajitoa sana ili mradi upendwe. Ndugu yangu, njaa ya kupendwa huwa ni njaa ya maumivu ya kuachwa, kupuuzwa na kuchukiwa, wala hauwezi ukapendwa kwa kuwa na njaa ya kupendwa. Kitu cha pili ni kupigiwa simu au kutumiwa message. Wanawake wengi na wanaume wengi leo imefikia ile level ya kwamba yuko tayari ampigie mpenzi simu 5, 10, 15 bila kupokelewa. Yuko tayari atume message 10, 15 hadi wengine hadi 10, 20 bila kujibiwa. Sasa nataka nikuulize, hayo yote si kusema yanakujenga, yanakubomoa. Si kusema yanakutengeneza furaha na heshima, yanavunja heshima na kukutengenezea aibu. Mtu yeyote anayepiga simu sana, anayetuma message sana, huyo mtu hana ubora, hana thamani na analilia kitu. Mtu anayelilia kitu siku zote huwa tunamchinjilia mbali, tunamshusha na tunampuuza kwa sababu tunaona ni msumbufu kwenye maisha yetu. Ukiwa na tabia hiyo, ndugu yangu, hiyo njaa itakupeleka pabaya. Acha njaa hiyo kama unataka kuvutia na kuwa mtu bora na wa thamani kwenye mahusiano, hata kwenye maisha ya kila siku. Lakini cha tatu, una njaa ya kuvutia. Una njaa ya kuvutia, unataka uvutie. Ndugu yangu, mvuto huwa tuupiganii, mvuto huwa tunautengeneza. Tunajiweka smart, tunajiweka bora, tunajiweka wa thamani, alafu watu wanatuandama na kuja kwetu. Kitu kinachokuja kwenye maisha yako si kusema kinakuja kwa sababu wewe jinsi ulivyo, hapana. Kinakuja kwa sababu ya thamani ulioibeba. Thamani utakayoiweka kwenye maisha yako itavuta vitu vya thamani. Thamani utakayoipoteza kwenye maisha yako itaondoa vitu vya thamani. Ukiwa unatengeneza kuvutia kwa kupiga simu sana, kwa kujikomba, kwa kujilazimishia kwa mtu, ndugu yangu, si kusema unapata chochote, unaenda kuumia, kuteseka, kuhangaika, kushuka na kukanyagiwa kila wakati. Lakini njaa nyingine ya kuacha ni njaa ya kuhisi unapoteza. Watu wengi hapa duniani tupo kwenye mahusiano lakini tunaogopa. Hivi kweli tunapendwa? Hivi kweli atatuacha au atabaki na sisi? Hivi kweli atatupenda, atatupa kila kitu? Ndugu yangu, usipoogopa kupoteza, hautopoteza. Ukiogopa kupoteza kwenye maisha, chochote kile ulichonacho kinapotea. Unapoogopa kuachwa na mpenzi wako, unaachwa. Usipoogopa hauachwi. Watu wanaoogopa kupoteza ina maana hawana ubora. Watu wasioogopa kupoteza ina maana wana ubora. Wale watu wanajiamini na huwa hawezi kupoteza. Ngoja nikuulize, mtu mwoga na mtu jasiri ni yupi ambaye anaweza afanikiwe? Mtu jasiri. Kwa hiyo ujasiri utakaoweka wa kutoogopa kumpoteza mtu, yule mtu ataogopa kukupoteza. Kwa hiyo utapata thamani wewe. Lakini njaa nyingine ni njaa ya kulinda mpenzi wako. Una njaa ya kumlinda, uko tayari. Oh, uko wapi? Uko na nani? Unazungumza na nani? Ndugu yangu, acha pressure. Unachotakiwa ni kuamini. Baadaye itawekwa wazi. Kama mtu si sahihi, kama mtu ni msaliti, atawekwa wazi na mambo yote yataenda sawa. Lakini kuliko kuanza kufuatilia ulikuwa na nani, unapiga usiongee na mtu fulani, usifanye 1 2 3, hayo yote huwezi ukamlinda wewe, sio polisi.
Nakupa mfano mzuri. Kipindi kile wewe ukiwa mtoto, ulipokuwa unakatazwa kitu ulikuwa unafanyaje? Si unakifanya sana. Kwa hiyo ndio hivyo kwenye maisha hata ya mapenzi. Unapomkataza na kumfuatia sana mpenzi wako, unampa tiketi ya kufanya kile kitu. Ndio maana watu wengi walikuwa kwenye mahusiano, labda ni wanawake wawili wanampigania. Sasa wewe mwanamke ambaye unapigania, unajaribu kumzuia asiende na huyu, unashangaa anakuacha wewe, anakuambia live na anaenda na yule, wewe unaachwa. Yeyote anayepigania huwa anaachwa. Yeyote aliye relax ametulia, ina maana huyu haogopi, ina maana yule ataheshimika na ataogopwa. Lakini njaa ya mwisho ni njaa ya kuvumilia vituko na tabia zisizofaa. Unashangaa upo kwenye uchumba, mume wako, mke wako au mchumba wako ni mchepukaji, mtu mwenye hasira sana, mlevi, ana tabia hatari, lakini unasema oh, nitamvumilia tu ndugu yangu. Tabia huwa hazibadiliki. Utaenda naye, utakaa naye, ndani ya muda mfupi zile tabia huwa zinaongezeka mara 10 zaidi. Kama alikuwa anachepuka na mtu mmoja, ukishamuoa ukavumilia ile tabia, atakuwa anachepuka na watu 10. Kama alikuwa anakunywa pombe glasi moja, atakuwa anakunywa glasi 10 au 20. Kama alikuwa ni mtu mwenye hasira, hakupiga na kutukana, ataanza kukukoa titi titi titi. Kuchunguza, kuna tabia kwenye uchumba usipoweza kuacha kuzivumilia na ukawa tayari kuangalia mtu sahihi bila kuendeshwa na tamaa, bila kuendeshwa na mahaba mahaba, bila kuangalia oh, jamani mimi huyu sitaki nimwache, ukawa na pressure ya kuhisi unaenda kupoteza. Acha pressure ndugu yangu. Kumbuka umeumbika hapa duniani kuvutia, kupendwa, kuthaminika na kupata chochote hapa duniani. Unao uwezo wa kupata, ila leo ukianza kujiamini, kujikubali, kujithamini, hapo ndipo tiketi yako ya kupata chochote hapa duniani. Nataka nikukumbushe kuna vitabu vyetu, kuna kimoja cha jinsi ya kupata ndoa rahisi sana. Hicho kitabu kimewasaidia wanawake wengi na wanaume kupata ndoa kirahisi. Hata kama ulikuwa single miaka 20, 30, 40, utapata ndoa kirahisi. Cha pili, kumrudisha ex wako bila kujali mmepotezana kwa muda gani, miaka 20, miaka 30, 40, miaka mingapi, inawezekana kurudisha kile kitu unachokihitaji kwenye maisha. Lakini cha tatu ni jinsi ya kupona maumivu ya mapenzi. Unaumia kwa muda gani? Je, unataka kujinyonga? Unataka kunywa sumu? Acha kwanza tutafute, alafu utaona tuone kama hiyo sumu utoimwaga. Maisha ya watu wengi yanateseka bure, lakini tuna majibu ya maswali yako yote. Hata kama umeumia kwa miaka nenda rudi, miaka 50 unaumia kwa sababu ya mapenzi, ndugu yangu utapona kirahisi. Lakini mwisho kwa mwisho unataka kumteka akili mpenzi wako, ni mchumba, ni mwenzi wako ndani ya ndoa. Ndugu yangu, ni rahisi sana. Hakuna cha uchawi, hakuna cha ushirikina, inawezekana. Nitakupa siri ambayo wewe mwenyewe hujawahi kuiona wala kuisikia wala kuijua. Maisha yako hapa duniani, usikubali kuteseka kwa kitu chochote. Una majibu ya maswali yote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.